Matumizi yaliyopitiliza ya simu kwa vijana, okay, tuweke na wote tu include, yanaathiri maendeleo yao au yanaongeza kipato?
Okay. Ina faida na hasara. Ina faida?
Tuanze kwenye hasara bwana.
Kwenye hasara. Hasara kubwa, Tina, upendo unapungua, chemistry ya binadamu inapungua. Matumizi makubwa ya simu yanapunguza hali ya sisi binadamu kuwa na ile bondi, kutengeneza chemistry ya pamoja. Mimi Tina na wewe na Josh tukisema tuna upendo mkubwa, tunadanganyana. Hatuna huo upendo, hatuna hiyo chemistry kama ilivyokuwa zamani. Zamani Tina, siku inapoisha, jua linapozama, ulikuwa unaweza kuona watu wanakaa kibarazani wanazungumza mambo yao fulani fulani na wanaweza kujadiliana wakiwa pamoja. Groups chatting za zamani ilikuwa sio WhatsApp. Ilikuwa ni wazee wanakutana kwenye vijiwe vya kahawa, wanacheza zao, unafahamu bao, achana draft zile tiki, tiki, tiki.
Kete.
Lakini mambo yanayozungumzwa pale ni mambo ya msingi sana, na kunakuwa na chemistry kubwa unayoitengeneza, muunganiko wa pamoja. Hiyo siku hizi hatuna hata kwenye familia. Nikupe mfano mwingine mdogo sana. Tazama tunapokwenda likizo kutokea makazini, mikoani mbalimbali ambapo tunafanya makazi yetu na nini, tunaporudi nyumbani kwenye likizo za mwisho wa mwaka, zamani ilikuwa mkikaa sitting room kama familia, Tina na kaka yako na nani na nani na nani, kuna upendo fulani ambao upo kwa sababu hakuna mtu yuko busy. Lakini sasa hivi sebleni, baba na simu, mama na simu, kaka na simu, dada na simu, mpaka mdogo kabisa na tablet ambayo anacheza game. Kwa hiyo kila ambacho tunaweza kuzungumza ni mpaka tuambiane, Tina unanisikia? Eh, nimekusikia, nimekusikia. Unaona hiyo? Kwa hiyo tumepoteza upendo. Pili, tumepoteza